Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka. Yesu ni Mwokozi katika maisha yangu. Kwa majina ni Apostle Dr. Justus. Hapa ni jijini Nairobi, Kenya. Napenda tu nikuletee ujumbe wa Mungu utakaoenda kubadilisha maisha yako. Kuna mambo na hali tofauti unazopitia, unazokutana nazo, nazo si za kawaida. Nataka nikuonyeshe na nikufunulie jinsi ambavyo unaweza kuwa unapigwa vita na mapepo ya kule ulikozaliwa ama kule watu wenu walikotoka. Nataka tuende pamoja nami katika kitabu cha Zaburi mlango wa 35 mstari wake ni wa kwanza hadi wa nne. Maandiko inasema kwamba e Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Mstari wa pili, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Watatu, uutoe na mkuki uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waibishwe, huo ni mstari wa nne. Waibishwe, wafedheheshwe wanaonitafuta ama wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafedheheshwe wanaonizulia mabaya ama wanaoniwazia mabaya. Basi hayo ni maandiko yanapoonyesha mtu wa Mungu vile anavyoandamwa, vile anavyofuatwa. Na kitu cha kufuata mtu akimfuati kutoka hapa, kina mwelekeo, kina mahali kimetoka, kinafuata. Unapata kwamba kuna mapepo yanakuandama mara kwa mara, kumbe labda hayatoki hapa ulipo, yametoka kule mlikotoka, familia zenu. Kuna mapepo fuata mtu sababu ya jina. Unakuta ile jina ulipewa lilikuwa na maangano katika kifamilia. Unajipata kwamba mapepo yanafuata jina lake kwao. Una shida na wao, una matatizo, lakini wanapokuangalia wanaona ule mtu ana jina lake kwetu, tunamtambua ni wetu. Wewe unajiita mwokovu, lakini kuna mahali unandaiwa, wanasema yule ni mtu wa kwetu, tuliambiwa tutakuwa tunakula kwake. Tunakuta unapata pesa hazisimami, kuna mahali zinaliwa, sababu waliambiwa yule mtakuwa mnategemea kwake kupitia kwa nini? Kwa jina. Mashetani, mapepo za kule nyumbani kwenu mlikotoka. Na sio kumaanisha kule ni kubaya, hapana. Kile kinahitajika ni utambue jinsi utakavyojitenganisha na hayo mapepo. Mengine yalibebwa na watu wetu wa karibu, wengine ambao sitaki kutanja, lakini ni watu wa karibu mno. Maandiko inasema nini? Kitabu cha Mathayo 10 mstari wake 36. Maandiko inasema kwamba, usikize hivi. Oho. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo ile pepo inayokuandama si eti ikujui, sio eti inabahatisha. Hii ni pepo inayokujua, hii ni pepo inakuelewa. Imeona ukizaliwa, imeona ukikua, ukienda shuleni, ukipata kazi, ukioleka ama ukioa, ili kuona, inakujua vizuri, na ndiposa inakuchunguza, sababu huwezi ukajificha, sababu wanakujua, wanakuelewa. Amesema na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hakuna pepo itakao kupigia vita ama ikuinukie kama haikujui. Mashetani wanachunguza mtu, wana experience ama wana uzoefu, wana mambo wanafuatilia, wanaona. Lakini kile kitakacho kukuokoa ni damu ya Yesu Kristo. Unahitaji uelewe utapigana vita ya aina gani. Hii vita hauwezi ukaishinda ukiwa haujaingia ndani ya Roho wa Mungu. Lazima ukubali kuwa mwombezi. Lazima umtolee Mungu dhabihu za kusimama na kubomoa madhabahu ya giza, dhabihu zitakazo kutetea. Na wengine wanaposikia hiyo wanasikia kichwa kimeruka, lakini mwanangu, hiyo ndio njia, hamna njia ingine.
Nimeona watu wengi walikuwa wanakimbizwa na mashetani, wengine hawakupata usingizi, lakini waliposimama na wakasimamisha madhabahu, kutoka wakati huo hawalii tena, kwa sababu madhabahu ilisimama ikawatetea, ikawatenganisha na mizimu na miungu ya kifamilia. Tazama, na kuomba tu mwelekezi wangu unichezee video number 7. Yes, ndiposa mtazamaji aweze kuona jinsi watu wanavyoandamwa na kushambuliwa na mapepo ya kule nyumbani. Na mimi sijakwambia uchukie watu wenu, hapana. Unahitaji maombi ya kutenganishwa nao mapepo, si watu. Watu ni wako, lakini mapepo lazima ukubali mutenganishwe. Tizama hapo kwa runinga, utaona vile mambo yanapoendelea. Let's go.
Niache jamani,
Baba alifunga wapi? Baba alifunga wapi? Alifunga wapi baba?
Mnanichoma jamani yo.
Alifanya nini? Hapa ni moto. Akuuliza baba alifanya nini?
Alifunga watoto wake jamani.
Watoto wake wote. Aha. Anaishi wapi?
Lakini huyu ndo mwenye nyota, anamfuata sana huyu.
Oh, huyu ndio nyota huyu. Haya.
Niache jamani, sitaki kusema mengi mimi oh.
So, sema yote. Sema yote. Sema yote. Sema yote mara moja. Sema yote mara moja. Sema yote. Alifunga nani ingine? Alifunga nini ingine?
Alitufunga sote nasema jamani.
Pesa iko wapi? Pesa iko wapi?
Huyu msichana unajua ana nyota nzuri huyu jamani.
Na pesa iko wapi? Pesa iko wapi? Mulipeleka pesa wapi?
Kila kitu tulifunga.
Na pesa mulipeleka wapi?
Kila kitu.
Nionyeshe pesa. Pesa, hamtanionyesha pesa. Pale mulipeleka. Pesa mulipeleka wapi? Iko wapi pesa? Iko wapi pesa? Iko wapi pesa? Haya, toa pesa. Mulipeleka pesa wapi? Hangaika. Enda kuzimu. Wapi nyungu? Nyungu iko wapi? Iko wapi nyungu?
Kuna nyanya ameweka.
Oh, nyanya ndiye ameweka nyungu. Ehe.
Nyanya.
Aha.
Anatusumbua sisi familia.
Na ndio ameweka nyungu nyanya.
Ametuzika sote.
Oh, washashikwa. Sema yote, haijaisha. Iko siri zingine tatu hujaniambia. Niambie mara moja. Sema siri zingine.
Huyu msichana alikuwa akufe huyu.
Aha. Nani alikuwa muue? Oh, devil worshippers. Alafu kukaendaje? Nimekushika, kukaendaje? Sema haraka mara moja, kukaendaje? Sema haraka.
Tumemzika mahali huyu msichana wewe.
Aha. Msha muzika aliko akiwa hai, amezikwa akiwa hai.
Ndio maana hakuna mwanaume anamuona. Hakuna. Lakini huyu Brian huyu. Anaupanga, anataka kumuoa msichana. Lakini nawakosesha kila siku. Sitaki kusema jamani, mimi jamani oh.
Utasema leo, utasema hiyo.
Niache. Haya hapo mahali kuna choma.
Hapa. Hapa ndio ulikuja hapa. Ah, kula hiyo. Kula hiyo. Kula hiyo. Kula hiyo. Basi. Twende. Twende sasa, twende. Nionyeshe kazi yako. Mkubwa gani wewe? Wewe ni mkubwa. Wewe ni mkubwa.
Huyu msichana lakini ana kipawa cha kuimba huyu.
Aha. Wewe ni mkubwa gani? Wewe ni mkubwa gani?
Mniache jamani. Oh, oi jamani oh. Mnaniua.
Come out. Ondoka. Come out, I command you. I command you, come out. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. You are powerless. Isiwe na nguvu. Isiwe na nguvu mara moja.
Kila kitu kwa kibuyu.
Sema mara moja, mlipeleka wapi?
Kila kitu kwa kibuyu.
Oh, kibuyu tena. Hiyo kibuyu iko wapi? Nieleze iko wapi mara moja.
Ilizikwa hiyo Mariakani hiyo.
Mariakani, ndipo ilizikwa. Iko na nini ndani?
Vitu mingi sana.
Moja ikiwa nini? Sema mara moja haraka haraka. Moja ikiwa nini?
Kuna makaburi.
Makaburi. Iko na nini nyingine? Haya. Iko na nini kibuyu ndani? Makaburi. Ya watu wangapi? Watu wangapi?
Sisi sote, sisi sote, sisi sote, sisi sote.
Nyote. Wote kidogo. Simamisha. Kupe simamisha yote hapo.
Order.
Order. Every demon. Be silenced now. Order.
Order in the name of Jesus.
Tulifunga kizazi chake basi jamani, mimi nasema ukweli.
Najua, najua, najua sasa.
Eh.
It is my time now. It is my time now. Order. You are powerless. Order. Simamisheni hapa vizuri. Your kingdom is over. Your kingdom is over. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ninakuheshimu Bwana kwa neema yako. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Basi umesikiza mwenyewe na umejionea vile huyo dada amepigwa na mapepo ya kule nyumbani ambayo yametengenezewa makao, yana nyungu, yako na mahali yanapoishi, na yale mapepo ambayo yanamwandama sio ya jirani, ni ya nyumbani ndani. Umesikiza mwenyewe. Basi mpendwa, nitakusaidia kwa neema ambayo Mungu amenipatia. Kama uko karibu na hata kama uko mbali, tafuta nafasi, njoo hapa nikufanyie maombezi. Unatafuta tuko wapi? Nambari ya simu iko hapo, hiyo inatembea katika chini ya runinga yako, unaiona vizuri. Piga simu kwa hiyo namba ambayo ni 0711460464, ama kwa kimombo 0711460464. Njoo nikufanyie maombi. Unaweza ukawa uko mbali, nitakufanyia maombi, na wale pia mko mbali, nitakutumia maji kama haya. Haya ni maji ambayo nimeombea mwenyewe na nitakuombea. Ukiangalia vizuri, ni maji ambayo nimeyafanyia maombezi na ni maji mazuri ambayo ni matakatifu nimeyaombea. Naweza nikakutumia. Ukiyatumia mapepo hayatakupata. Ukiyatumia utapona, utakuwa salama kabisa, salama salamini, kwa sababu ni maji matakatifu ambayo mimi mwenyewe nimeyafanyia maombezi na yatakusaidia, yatakutoa katika mitego ya giza kupitia kwa maji haya. Mimi huwa sipei watu mafuta. Mafuta ni ya muhubiri peke yake, yule ambaye ametiwa mafuta na Mungu. Mafuta ni ya makuhani. Mimi hutumia maji matakatifu ambayo nikikupatia maisha yako yanabadilika. Unauliza tuko wapi? Tuko Nairobi, Kenya. Njoo nikufanyie maombezi na utaona mambo yakibadilika. Basi shikilia runinga yako mahali pale ulipo, nikakufanyia maombezi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa mpendwa mtazamaji ambaye ameandamana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naachilia baraka, upako na neema katika maisha yake. Ninavunja vunja utawala wote wa giza, natangaza nguvu mpya na upako na mafanikio. Mapepo yanayomwandama ninaweka kuzimu, natuma kuzimu katika jina la Yesu Kristo, na huyu mpendwa akawe huru kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Njoo Jumapili, kila siku ya Jumapili tuko na ibada hapa kanisani nilipo kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 za adhuhuri. Bwana akubariki na akuonekanie. Amen.